Uhuru, gazeti la Jambo Leo, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe na gazeti la Tanzania Daima. Kwa kwanza nianze na gazeti la Uhuru ambalo lenyewe limeandika John Pombe Magufuli asema tuwajibike kuumaliza umaskini. Ufike wakati sasa wakuu wenzangu wa nchi za Umoja wa Afrika Mashariki kubadilika na kwenda na kasi ya hapa kazi tu. Wananchi wetu ni maskini na hii tuliyopewa ni dhamana tu. Madaktari wauguzi watumbuliwa majipu, ukurasa wa 4. Vyuo vikuu taasisi ya elimu sasa vyafungwa spidi gavana. Habari hiyo pia inapatikana ukurasa wa 4. Makada 25 watumbuliwa jipu kwa usaliti CCM. Da yapata hasara ya bilioni 4 kwa siku. Majaliwa asema tutatumbua majipu hadi kieleweke, anusa ufisadi kwa askari wa hifadhi. Ukurasa wa pili, tuwajibike kumaliza umaskini, ambapo Rais Dr. John Magufuli, yeye ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, amewataka wakuu wenzake wa nchi wanachama jumuiya hiyo kuhakikisha wanatimiza wajibu waliokabidhiwa na wananchi ili kuwakwamua katika lindi la umaskini. Rais Magufuli alisema hayo katika hafla ya kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa barabara yenye urefu wa kilomita 234.3 itakayogharimu shilingi bilioni 209.3 ambayo pia ilihudhuriwa na Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein na marais wa Kenya na Uganda. Makada 25 atumbuliwa majipu kwa usaliti CCM. Kubenea na kesi ya kujibu. Hospitali za rufani kuboreshwa Dar. EARA yatakiwa kujadili changamoto Umoja wa Afrika Mashariki. Polisi yasema marufuku bodaboda kuegeshwa taasisi za fedha. Majaliwa asema tutatumbua majipu hadi kieleweke. Dar yapata hasara bilioni 4 kwa siku. Madaktari wauguzi watumbuliwa majipu. Lakini kuna habari nyingine inayosema vyuo vikuu taasisi za elimu sasa vifungwa spidi governor. Kimbisa alishukia dira ya Mtanzania. Mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki Adam Kimbisa amelitaka gazeti la Dira ya Mtanzania kumwomba radhi na kumlipa fidia shilingi bilioni 1 kwa kuchapisha taarifa ya kumkashifu. Kimbisa kupitia wakili wake Samson Mbamba amelitaka gazeti hilo kufanya hivyo kutokana na kuandika habari ya kukashfu katika gazeti la Aprili 29 hadi Machi 6 mwaka huu lililokuwa na kichwa cha habari kisemacho uchafu wa Ombeni Sefue Ikulu ahusishwa na kampuni ya CRGE ya Kichina, yumo Kimbisa, Dau Baghdad na kigogo wa CCM. TSN kujenga shule Maji Matitu, halmashauri zote kuanzisha SACCOS. Mvua za wastani kunyesha masika. Lakini kuna habari inasema moyo upendo ulionyeshwa na jumuiya hii unapaswa kuigwa. Na habari picha inaonyesha mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Rais Dr. John Magufuli akiwaongoza viongozi wenzake kukata utepe kuzindua ujenzi wa barabara ya Arusha Holili Taveta Voi yenye urefu wa kilomita 234.3 ambao umefanyika jana Tengeru mkoani Arusha. Kutoka kushoto ni balozi wa Japan nchini Masaharu Yoshiba, Rais wa Zanzibar Dr. Mohamed Shein, mwakilishi wa Rais Paul Kagame wa Rwanda ambaye pia ni waziri wa Afrika Mashariki wa nchi hiyo Valentine Rwabiza, Rais Yoweri Museveni wa Uganda, Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta, makamu wa pili wa rais wa Sudan Kusini James Iga na makamu wa pili wa rais wa Burundi Joseph Butore, ambapo ni tukio la kimaendeleo zaidi na katika kuimarisha Jumuiya ya Afrika Mashariki. Gazeti la Jambo Leo lenyewe limeandika kafu ya hadharisha serikali Zanzibar, foreni Dar es Salaam kuangamiza maelfu. Ni habari inapatikana katika kurasa wa 4. Foreni Dar es Salaam kuangamiza maelfu, watu 6 wafa maji Victoria. Marais wampigia saluti Magufuli, watoto 74 waacha dawa za kulevya. Marais wampigia saluti Magufuli. Malori yazuiwa barabara za Dar. Foreni Dar kuangamiza maelfu. Madereva na abiria wanaotumia magari jijini Dar es Salaam wapo hatarini kuangamia kiafya kutokana na kutumia muda mwingi kwenye foleni. Kwa mujibu wa wataalamu wa afya, tatizo hilo linatakiwa kupatiwa ufumbuzi wa haraka, kwani madhara yake yameanza kuonekana kwa watu wengi. Hali hiyo ya kutumia muda mwingi kwenye foleni si tu inawakosesha usingizi wakazi wa jiji hilo, bali baadhi wameanza kuathirika kisaikolojia. Imebainika kuwa wanaotumia muda mwingi kukaa kwenye foleni wana asilimia kubwa kupata ugonjwa wa bawasiri. Bawasiri ni uvimbe au vinyama vinavyojitokeza katika njia ya haja kubwa ambao husababishwa na kukaa kwa muda mrefu kwenye gari wakati akiendesha. Kaimu mkurugenzi mkuu wa Hospitali ya Taifa Muhimbili, Taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete, Profesa Mohamed Janabi amesema madereva wanaweza kuota vinyama hivyo sehemu za haja kubwa. Madereva wana hatari ya kupata bawasiri kutokana na kukaa muda mrefu kwenye foleni, hivyo vinyama huwa vinaota, alisema. Kuhusu makondakta, Profesa Janabi anasema kuwa uwezekano mkubwa wa kupata magonjwa ya kuambukizwa kwa njia ya hewa, kwani hukutana na watu aina tofauti. Alisema watu wanakutana kwenye daladala kutoka sehemu tofauti na wengine huwa na tatizo la kiafya, na hapo ndipo wanapoambukizana magonjwa. Kafu yahadharisha serikali Zanzibar. Chama cha Wananchi Kafu kimesema uamuzi wa kususia uchaguzi wa marudio Zanzibar utaathiri muundo wa serikali ya umoja wa kitaifa kwa kuwa hautakuwa na makamu wa kwanza wa rais. Serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar inaundwa na rais, makamu wa kwanza wa rais na makamu wa pili wa rais, huku kutoka chama cha upinzani wa pili chama tawala. Majina ya wauza unga ya fichwa, aagiza kamati kujadili ushuru. Kubenea patikana na kesi ya kujibu. Tanzanite 1 yatimua 148. Ulanga yapokea gari la wagonjwa. Babati wapitisha bajeti ya mwaka 2016 kuelekea mwaka 2017. Diwani wa Tarime akagua vyoo. Nitajenga heshima jimboni Kilolo, ni mbunge wa Kilolo mkoani Iringa Venance Mwamoto. Familia kisiwani Kasima wahamisha watoto 74 waacha dawa za kulevya. Diwani azomewa mbele ya mbunge. Na habari picha, kuna picha ambayo inaonyesha magari yakiwa katika foleni na habari yake ambayo inasema foleni Dar es Salaam kuangamiza maelfu. Gazeti la Mwananchi lenyewe limeandika kigogo Kafu hojiwa, magari ya jeshi ya randa Zanzibar. Ni Mazrui aliyehojiwa na polisi kwa saa 3:30. Ni mwendelezo wa mapambano kati ya polisi na viongozi wa upinzani Afrika Mashariki. Nape asema Mwananchi imeleta chapa mpya ya uandishi. Waziri wa Habari Nape Nnauye ameipongeza kampuni ya Nation Media Group NMG kwa kuleta chapa mpya ya uandishi nchini kupitia kampuni tanzu ya Mwananchi Communication inayochapisha magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Akisoma hotuba kwa niaba ya Nape katika hafla iliyoandaliwa na Mwananchi na kampuni ya Mwananchi kwa wadau wake, Naibu Waziri Anastasia Wambura alisema magazeti haya yamejipambanua vizuri kwenye soko la magazeti nchini. Magufuli asema Afrika Mashariki haipasi kuwa maskini. Serikali kuacha kupeleka wagonjwa nje ya nchi kutibiwa. Makonda atinga kortini, amkataa hakimu. NSSF yapata kaimu mkurugenzi mkuu saa 12 ndani ya kisiwa cha ushirikina Buzi Bukoba. Paulo Makonda atinga kortini, amkataa hakimu. Habari inapatikana ukurasa wa 3. Mkuu wa wilaya ya Kinondoni Paulo Makonda jana alitinga mahakamani na kumkataa hakimu aliyekuwa akisikiliza kesi iliyofunguliwa dhidi yake na makada wawili wa zamani wa CCM wanaodai aliwakashifu. Kesi dhidi ya Makonda ambayo awali ilikuwa inasikilizwa na hakimu Helen Liwa wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ilishafikia hatua ya utetezi na Makonda alitakiwa kuanza kujitetea jana baada ya mahakama hiyo kumuona kuwa ana kesi ya kujibu. Hata hivyo, jana Makonda ambaye alifika mahakamani mara ya kwanza tangu kesi hiyo ilipofunguliwa alishikilia msimamo wa kutokuwa na imani na hakimu huyo na hivyo kuomba apangiwe hakimu mwingine. Makonda alifikia msimamo huo kutokana na maneno aliyoelezwa na wakili wake ambayo kwa mtazamo yalionyesha kuwa hakimu atakuwa anawapendelea wadai na hivyo asingemtendea haki. Kutokana na madai ya Makonda, hakimu Liwa amejitoa kwenye kesi hiyo na amepanga ianze kusikiliza upande wa mashtaka Machi 23. Na kwa upande mwingine, wakati Makonda akimkataa hakimu mbunge wa Ubungo kwa tiketi ya Chadema Saidi Kubenea ameonekana na kesi ya kujibu katika kesi inayomkabili ya tuhuma za kumtukana mkuu huyo wa wilaya. Uamuzi huo ulitolewa jana na hakimu Thomas Simba wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, alisikiliza kesi hiyo ikiwa ni siku chache baada ya upande wa mashtaka kufunga ushahidi wake. Magufuli asema Afrika Mashariki haipasi kuwa maskini. Kigogo CUF haujiwa, magari ya jeshi ya randa. Hatimaye NSSF yapata bosi mpya. Gazeti la Nipashe limeandika siri ya umea da hii hapa, wasomi wanena kivuli cha Lowassa chaitesa CCM. Balozi wa Tanzania Afrika Kusini arejeshwa nchini. Nilikosa ubunge sababu ya raia wa Kenya. Shule bubu isiyo na mtaala kufundisha wala walimu, ni habari inayopatikana ukurasa wa 8. Bodaboda marufuku kufika kwenye benki. Mahakama asema Kubenea na kesi ya kujibu. Magufuli asema mafisadi wakimshinda asiitwe rais. Serikali yaja na kisingizio cha kuibiwa walimu. Waziri mkuu aagiza kikao cha kujadili ushuru wa mazao. Balozi wa Tanzania nchini Afrika Kusini arejeshwa nchini. Lakini ukurasa wa 3 imeandika mgombea ubunge CUF adaiwa kudhalilishwa. Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Tanga imeanza kusikiliza kesi ya kupinga matokeo ya ubunge wa jimbo la Pangani kwa mashahidi wa malalamikaji kutoa ushahidi wao. Kesi hiyo ilifunguliwa na aliyekuwa mgombea wa CUF Amina Mwindau anayepinga ushindi wa Jumaa Aweso. Inasikilizwa na Jaji Patricia Fikirini ambaye alisema jana kwamba ataisikiliza mfululizo katika shauri hilo. Amina anatetewa na wakili Mashaka Ngole, wakati Aweso anatetewa na Kanyama Antoni na Warehema Singano. Mtoto albino auawa anyofolewa nyeti. Mwili huo ulikutwa juzi majira ya mchana na wafanyakazi wa msitu. Shahidi hasema nilikosa ubunge sababu upinzani walimleta raia wa Kenya. Mganga mfawidhi muuguzi mkuu Nyamagana watemwa, wadaiwa kusababisha mjamzito ajifungulie chooni, mapacha ambao walifariki dunia. Kitengo cha matibabu nje ya nchi kufutwa. Mahakama asema Kubenea ana kesi ya kujibu. Bodaboda sasa ni marufuku kuegesha kwenye benki. Habari picha inaonyesha wanafunzi wa jamii ya wafugaji wa Kimasai katika kijiji cha Kichangale wilayani Simanjiro wakifundishwa chini ya mti na mwanakijiji wa kukodi asiye na taaluma ya ualimu. Kijiji hicho chenye wakazi 5,000 hakina shule tangu kilipoanzishwa miaka 5 iliyopita. Gazeti la Tanzania Daima, nani kumrithi Slaa Chadema? Mbowe atembea na jina la mteule mfukoni. Habari inapatikana ukurasa wa 4, ambapo kuna picha hapa zikionyesha picha za nani za habari inasema nani atamrithi Dr. Slaa Chadema, ambapo kuna picha ya Hashim Juma, Salum Mwalimu, Frederick Sumaye, Tundu Lissu na John Mnyika. Miaka 53 hajawahi kufanya tendo la ndoa. Ni yule aliyefungwa jela akiwa mtoto akatoka mzee. Wangwe ateuliwa kukaimu NSSF. Cheka aliye ubingwa wake kubezwa. Ni habari ya michezo ambayo tutaiangalia tutakapofika katika kurasa za michezo. Manento awashauri Ukawa. Wakati uchaguzi wa meya jiji la Dar es Salaam ambao uliahirishwa kwa zuio la mahakama ambalo lilibainika ni batili, mwenyekiti mstaafu wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, Jaji mstaafu Amiri Manento ameshauri waliopinga uamuzi huo kufikisha malalamiko yao mbele ya tume hiyo. Uchaguzi huo ulipangwa kufanyika Februari 27 mwaka huu, lakini uliahirishwa baada ya kaimu mkurugenzi wa jiji hilo Sara Yona na katibu tawala mkoa Telesia Mbando kusema kuna zuio la mahakama la Februari 5 mwaka huu kupinga kufanyika kwa uchaguzi huo. Ukurasa wa 3, muuguzi asababisha vifo vya mapacha, Kubenea na kesi ya kujibu. Mazrui ahojiwa, polisi aachiwa. Nani kumlisi Slaa Chadema? Wangwe kaimu NSSF. Majaliwa awatega madc Simiyu. Miaka 53 hajawahi kufanya tendo la ndoa. Mahakama ya kosa choo kwa miaka 2. Polisi wazembe kutumbuliwa, vyama vya ushirika mfu kufutwa. Majaliwa awatega madc.
Lakini kuna habari inasema kanda ya Ziwa walienzi tamasha la Pasaka 2016. Mtazamaji, na sasa tuangalie kurasa za michezo, tuangalie nini kimejiri katika michezo na burudani. Nikianza na gazeti la Uhuru lenyewe limeandika tamasha la wanawake la Iva, Niyonzima aichambua APR, Cheche apewa ulinzi, Ronaldo amtuliza Zidane. Cheche apewa ulinzi, KDFA kuchaguana Jumapili, Cheka awafunda chipukizi, Mbeya City yaihofia Simba, Mayanja amgeukia Kiiza. Kocha wa timu ya Simba Jackson Mayanja amemgeukia mshambuliaji Hamisi Kiiza ambapo ametaka apewe adhabu na uongozi wa klabu hiyo. Kiiza ameingia katika sakata hilo baada ya kuandika baadhi ya maneno katika mitandao ya kijamii yanayotafsiri hakuridhishwa na adhabu ya Hassan Isiaka. Twiga Stars yajipiga kitanzi, Ray Jones amkubali Msami. Ronaldo amtuliza Zidane. Mshambuliaji wa Real Madrid Cristiano Ronaldo amepoza maumivu ya bosi wake Zinedine Zidane baada ya juzi usiku kuipa ushindi timu hiyo. Real Madrid ilishinda mabao 3 dhidi ya Levante na kuongeza kasi ya kupunguza pengo kati yao na vinara Atletico Madrid na mahasimu wao Barcelona. Kocha Spurs ya pagawa, Guardiola haangukia pua. Timu ya Bayern Munich imepata kipigo cha kwanza katika miezi mitatu iliyopita baada ya kuchapwa 2-1 na Mainz ikicheza ugenini kwenye uwanja wa Bayern Munich Allianz Arena. Ilitoka uwanjani kifua mbele na baada ya kuvuna pointi zote tatu katika mchezo huo wa ligi kuu Ujerumani. Mata Ngara Man United, Nevo Kicheko Valencia. Gazeti la Jambo Leo lenye imeandika Twiga ua Warriors, vipigo Arsenal City vya duaza makocha, Yanga yaikunjia ndita Azam, mashabiki wavunja mechi Ugiriki, Platini akata rufaa tena mahakamani, Julio agoma Mwadui FC kucheza. Kocha mkuu wa timu ya soka Mwadui ya Shinyanga Jamhuri Kihwelo amesema kuwa hataingiza timu katika mchezo wao dhidi ya Stand United kutokana na kutakiwa kubadilisha uwanja, kitu ambacho anaamini ni sehemu ya kutaka kuwahujumu. Wageni watamba upachikaji mabao, Saa Nature Dully Sykes kupamba tamasha kesho. Wasanii wa muziki wa Bongo Flava Juma Kasim Nature, Dully Sykes na Linux Mjeda watatoa burudani katika tamasha la nyama choma litakalofanyika viwanja vya klabu ya Leaders kesho. Akizungumza kuhusiana na tamasha hilo, ofisa habari wa kampuni ya Ata Vista Carlos alisema litaanza saa 6 mchana na kumalizika saa 6 usiku. Alisema kuwa mbali na burudani kutoka kwa wasanii wa muziki wa Bongo Flava, kutakuwa na michezo mbalimbali ya watoto itakayoratibiwa na maziwa ya Asas. 18 Mbeya City fiti kuivaa Simba. Black Stars yalilia pointi ligi Mwanza. Mapira FC mji mpya wasaka ng'ombe. Waogeleaji taifa kuchuana kesho. Flora Mvungi hajui uzazi wa mpango. Gazeti la Mwananchi lenye imeandika Makachero Azam watua Sauzi kuisoma Bidvest Wits 8 Zakaria Kutikavu VPL. Isiaka Mponza Kiiza Simba. Kocha Igwe amwaga chozi hadharani. Dau la shilingi 300,000 kuibeba Twiga Stars pamoja na Zimbabwe. Mashabiki toto walaumiwa. Redondo haitangazia kiama Simba. Spurs yazuiwa, Arsenal yaaibika ligi kuu England. Makosa makipa yazibeba Real Madrid na Valencia. Peter Cech Koscielny kuikosa Spurs kesho. PSG yazinduka ifumua Saint Etienne kwao. Gazeti la Nipashe limeandika Yanga Azam mechi ya ubingwa. Timu hizo zitachuana kwenye uwanja wa Taifa kesho ikiwa ni mara ya 5 kukutana msimu huu. Twiga kulipa kisasi kwa Zimbabwe leo. Spurs yapoteza mechi ya kwanza. Mayanja aagiza Simba imlime barua Kiiza. Van Gaal asema furaha imerejea Man United. Kareti kukinukisha da Aprili 24. Mkwasa awatuliza mashabiki. Cheche aikamia Yanga.
Striker huyo wa Azam kutoka Ivory Coast amefunga katika mechi zote mbili zilizopita alizokutana na wanajangwani. Twiga kulipa kisasi kwa Zimbabwe leo. Kocha Spurs aingia rada za Madrid. Johnson yapangua shtaka la mapenzi. Ni mchezaji wa zamani wa Sunderland Adam Johnson. Spurs yapoteza mechi ya kwanza ugenini. Swansea ipiga Arsenal mara ya tatu katika kipindi cha miaka 4 kwenye uwanja wa Emirates. Van Gaal asema furaha imerejea Man United. Goli la free kick kali la Juan Mata iliwapa ushindi mwingine mashetani wekundu, na kocha wao wanaamini nyota wake sasa wanaitakatisha Old Trafford. Wachezaji Coastal kugomea mechi ya Mgambo. Rashford mchezaji bora Februari Man U. Mayanja agiza Simba mlime barua Kiza. Makocha Yanga Azam watambiana katika kujigamba. Pluijm alikwenda mbali zaidi na kutoa utabiri wa kuipa ushindi Yanga. Gazeti la Tanzania Daima lenyewe limeandika Twiga Stars kamili kuwavaa Zimbabwe leo. Adui yako muombee njaa VPL. Niyonzima ichambua APL. Mabingwa hawa Rwanda watakutana na Yanga Machi 12 katika mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika.